Kwa wanawake kuelekea huko duniani, wito wa uthubutu, uthubutu wetu kama wanawake kwenda duniani. Asante sana Clouds. Pia nawashukuru Clouds Media kwa kutambua mchango na maendeleo ya wanawake kupitia platform ya Malkia wa Nguvu. Malkia, wanawake na maendeleo yetu yanaonekana na tunaweza. Tunaweza na maendeleo yanaonekana licha ya kwamba kuna changamoto na vizingiti, lakini tunavikwamua na kwenda mbele. Na maendeleo wanayofanya wanawake yanaonekana. Tuna mfano halisi kabisa nchini kwetu Tanzania. Tunaongozwa na mwanamke. Na maendeleo ya Tanzania kwa sasa tunayaona kupitia jemedari wetu, Malkia, rais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika Malkia Choice FM tunathamini nguvu ya mwanamke na tuna kitu kinachoitwa kijumbe hodari. Kijumbe hodari huyu ni mjumbe ambaye anataka maendeleo, ni kijumbe anayetaka mabadiliko, ni kijumbe mwenye uthubutu. Kwa hiyo basi tuko sambamba, twende duniani na kijumbe hodari ili kuthamini mchango wa mwanamke, kuona kwamba mwanamke ana uthubutu, na twende duniani kama walivyosema mwenyekiti wa Malkia wa Nguvu, ni kwamba katika nyanja tofauti, kwenye masoko, ili tupate masoko, tuyakuze masoko yetu, sio physically tu, hata kiteknolojia. Kwa hiyo nisiwapotezee muda sana. Wanawake wote tusimame pamoja, tushirikiane pamoja na twende duniani tukiwa vijumbe hodari katika kila sekta tuliyokuwepo. Asanteni sana, asante sana Clouds Media, asante sana Malkia wote mliokuwa humu. Shukran sana.
Makofi kwa Malkia wa Nguvu. Okay, karibu sana.
Kwa mara nyingine tena niwashukuru kwa kuwa sehemu ya ufunguzi rasmi wa kauli mbiu ya Malkia wa Nguvu 2025 Twende Duniani. Itaendelezwa zaidi mbele ya safari, lakini sasa hivi kwa heshima na taadhima naomba mniruhusu nimkaribishe bosi wangu ambaye ameniamini kama mwanamke kuweza kunikabidhi uongozi wa taasisi. It's not easy. He's my brother, tough love. Lakini tough love yake ndio imenifanya kuwa kiongozi niliyepo sasa hivi. Namshukuru, na pia ameruhusu katika uongozi wa juu 40% ni wanawake. Na hakuwapendelea. They qualified. Even myself, I qualified. Naomba niwasimamishe Rose, Fauzia, Fauzia. Kuna mwingine Fija yupo ana majukumu ya kifamilia, and myself. Na tumezungukwa na mabalkia wa nguvu Sebastian, ndio, Ruben, Kitoi, Jackson, sijui kama yupo, Raj, Shafii. Lakini ni uongozi ambao our big boss Mr. Joseph Kusaga ameniamini kunikabidhi Malkia na namshukuru. Kwa hiyo naomba nimkaribishe aweze kuja kutoa neno la shukrani.
Hello. Mi kabla sijaja juu, mke wangu ana wivu. Can you come? Nime Nimeambiwa protocol haijafuatwa, kwa hiyo nimekurudisha kwanza, ingawa yamesemwa kuhusu wanawake wa Kizanzibari. Nimesikiliza, lakini nafikiria ile kwanza statement inabidi itoke. Wanawake wa Kizanzibari eti wanakaa nyumbani wamsubiri mume huyu, unaweza kutana naye mlangoni, natoka. Kwanza niseme nishukuru protocol imezingatiwa, yote yamesemwa. Hakuna kitu ambacho naweza kusema vision ya miaka 30 unakutana nayo na una appreciate kwamba ile vision kweli uliiweka na ikaenda inavyotakiwa. Kwanza naomba tupige makofi kwa hilo. Ngumu sana kusema chochote kama hujampa nafasi Mwenyezi Mungu, especially ukiangalia katika kipindi cha muda mrefu sana wa dini zetu, haya mambo yote ya kumwomba Mungu yanaenda sambamba. Naomba tumpigie makofi sana Mwenyezi Mungu. It means a lot kwamba Ukristo na Uislamu ni kitu hiki. Mitume walitofautiana, nani, mimi siwezi kwenda sana huko ingawa dini zangu zimewazidi wote. Yaani nakatiza huku mke wangu Muislamu, sasa huwezi kunishinda katikati. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu sana kusema kwamba Kwaresma na mfungo wa Ramadhani unakwenda pamoja kwa wakati huu, na wote tunamuomba Mungu vizuri, na ukija kuangalia Malkia ina fall hapo hapo. That means kwamba Mwenyezi Mungu ameipa baraka zote zinazotakiwa. Kwanza niseme siku ya leo mwaka wetu huu tunaenda kwenye uchaguzi, sio? Na uchaguzi wetu tayari mama tumeshasema mama ndio rais wetu. Hiyo ni ukweli, hata vyama vya siasa, mimi sina chama, yani ndio ethic ya utangazaji, ethic ya shughuli inayofanya. Lakini mama amepewa nafasi ya kusema kwamba yeye ndio atakuwa mgombea wetu rasmi, si ndio? Tarehe ngapi mwezi wa 4, sio? Mimi nishatuma ujumbe na nilikutana na mama wakati tunasafiri na nikamwambia mama, tunakupa zawadi kabla ya kwenda kwenye shughuli za uchaguzi. Najua wasaidizi wananiangalia, waziri tuliongea, mama tuliongea kwenye ndege, katibu mkuu tulipishana, lakini lazima tarehe 4 mama awepo kwa sababu yeye nyinyi ndio mnaenda kumchagua. Ndio sio? Na tarehe 4 uongozi wa Clouds ni lazima tuhakikishe kwamba lipigwe rumba la wanawake wote ambao Tanzania wameweza kufanya makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Najua watu wangu wa digital wapo, Clouds Digital mpo, Millard Ayo yupo, Adam Chomvu yupo, B12 yupo, watu milioni 30 wanaokufollow. Kama mama hajapata ujumbe, lasi kama mama hawataki wa Tanzania na wanawake hataki. Message sent. Kwa hiyo mimi nitarudi tena kusema kwamba azma na nia na vision iliyokuwepo ilikuwa vision ya muda mrefu sana, kuona kwamba utakuwa na kikapu ambacho wanawake lazima watahusika katika shughuli ambazo mimi nazifanya. Kuwa na modeling agency ya kwanza ya wanawake. Nafikiria wote mnakumbuka Faces International ilikuwa modeling agency ya kwanza Tanzania ambayo iliwatoa kina Miriam Odemba wakaenda duniani. Nimependa sana theme ya leo. Kiukweli mimi baada ya kujenga team ambayo kwanza Mwenyezi Mungu huwa kila siku nasema it's a great team ambayo Mungu amenipa. Watoto wa Clouds ambao wako ndani ya Clouds ni watu ambao wanafikiria nje ya box na wamefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu hii. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekipanga kwa muda mrefu, miaka 30 ya kusema kwamba box letu wanawake lazima waheshimike. Mama yangu mimi leo angekuwepo, she would have been very very proud, kwa sababu nilimwambia toka mdogo, mimi nakuheshimu na kupenda na sidhani una replacement. Na toka amefariki, replacement iliyokuja ni mke wangu, sina mwingine. Siku ya leo mimi niliomba sana nisiseme chochote kwa sababu niliokuwa nao, naweza nikasema niliokuwa nao waliokuwepo wamefanya mengi. Watoto wa Clouds Malkia, kila atakayepewa nafasi hapa anajua anachokifanya, amekuwa handpicked na kiukweli anadeliver inavyotakiwa. Lakini waahidi tena sasa, Malkia wa Clouds, something big is happening to you.
Kaeni kimya, mtulie kama mnavyomjua Joe, taratibu. Lakini litakalotokea sasa, mmesema nini? Malkia wa Nguvu nini? Tunaenda Afrika, sio duniani. So duniani means a lot. Hamjui duniani ni wapi, lakini nitoa ahadi yangu leo, siku ya leo, Malkia wa Clouds, kitu kikubwa kinakuja kwenu nyinyi. Niwashukuru sana Clouds kwa kubeba maono, kwa sababu mazungumzo ya Malkia yalianza kama alivyosema mkurugenzi Sheba, yalianza na wakina mama strong. Yani hao wakina mama wakileta nyumbani vurugu vurugu kweli. Unaona, wakiwa na uongozi wa bibie. Sasa nirudi tuotoke nyumbani, turudi sasa kwenye kazi. Bibie wa UWF na timu yake ya wasomi walikuwa na masters wawili, watatu, wanne, watano, 10, na wakaja na idea ile inaitwa nini Seba ile? Mwana Makuka. Na Mwana Makuka nafikiri ndio alikuwa mjasiriamali wa kwanza mwanamke. Naomba hiyo muifanyie research. Wa kwanza mwanamke. Kwa hiyo ni vision ambayo ilikuwepo muda mrefu sana, lakini tukasema hii vision ambayo tunayo, hebu tu expand hii vision. Lakini baada ya kumaliza hapo tukasema hapana, Clouds waende juu zaidi, Mwana Makuka waje na kitu kinachoitwa Malkia FM ambacho nafikiria kimeanza taratibu, hakijazinduliwa nacho, lakini ni sauti kubwa sana ya wanawake. Hakuna hero to a woman. Hata Hitler alikuwa anaitwa kwenye kikao, you come, anakimbia. Saddam Hussein anaitwa, we toka, anakimbia. Kwa hiyo women, all of you are always the best. Mimi naomba nimalizie hapo.
Okay. Tunaendelea baada ya kusikia na makubwa.